Ngoja kidogo. Mambo ya afya, gavana atajibu ile umesema. Ile ya KEMSA, to bring efficiency, we'll discuss with the governors so that we stop that monopoly. Ile KEMSA kwanza imetumiwa vibaya, si ndio wizi yote ya COVID ilifanyika? Na ile wenye kuiba COVID ni hii watu ya Azimio. Pesa ya COVID wenye kuiba ni watu ya Azimio na watu ya Jubilee. So that KEMSA must be sorted out so that we give governors leeway to buy elsewhere to create efficiency as long as we maintain standards. So that will be worked out. So governor atajibu hiyo ingine. Hii usalama Koinange utupatie mtu mmoja peke yake, one person. Wengine tafadhali tuketi, one person only. Patia mama moja, one person. Wengine tafadhali tuketi.
Basi habari zenu.
Wengine tafadhali tuketi. Mama moja ongee security ndio tuweze kumaliza.
Naibu wetu wa rais Mr. Rigathi na gavana wetu Joshua Irungu na MP wetu Mr. Dadi. Mimi naitwa Julieta Monyere. Mimi ni county representative of people living with HIV and AIDS in Laikipia County. Na sijasikia mtu yeyote amegusa maneno ya HIV. Wale watu tunatumia dawa za HIV, tuko na shida mingi sana. Ni kwa sababu tunaenda hospitali, saa zingine unakuta mtu anapewa dawa za wiki 2. Dawa ya wiki 2 na umelipa via pikipiki kuenda kuchukua madawa, halafu napewa ya wiki 2 na uchumi ndio imesorovika. Jambo lile lingine ni kwamba hakuna viral load. Hakuna mashine ya kufanya viral load. Na sisi watu tunaishi na virusi vya ukimwi tunahitaji kupimwa kila wakati na kila dakika ili tujulikane virusi inaenda chini ama inaenda juu. Ile ingine ni kwamba tungetaka Universal Health Covered iwe ina cover a person living with HIV, ni kwa sababu hatuna mahali ya kupata pesa. Jambo lile ingine ni tungetaka people living with HIV to be engaged kwa mambo ya serikali. Hata tukipewa nafasi tuwe na mtu mmoja ambaye anaweza kunominatiwa wa HIV awe akitetea people living with HIV and AIDS in Kenya.
Asante.
Asanteni sana.
Haya, wapi mtu ya security? Tulisema ulete security, hata ile tumesikia tutajibu na governor. Lete one person sasa ya security. Haya mama, utajibiwa na governor na sisi watu ya Laikipia. Hii maneno yote mmesema hapa ni mzuri, lakini kama tutakuwa na viongozi ambaye hawako hapa, eh? Kama tutakuwa na viongozi ambaye hawako hapa, eh? Mkienda mchague governor ambaye hako hapa kwa bottom up, hii maneno tumekubaliana itafanywa na nani? Eh? Irungu ni sure? Si huyu ni governor ya bottom up? Tumekubaliana mambo ya gavana tumemaliza Laikipia. Wapi kura ya Joshua Irungu? Because unajua huyu governor ni bottom up, ni mtu ya chini, si ndio? Hana complication, hana maringo, si anakaa tu hustler, si ni mtu ya juu chini, mtu ya kuhangaika hapa Kinamba, si mnahangaika pamoja? You know ile shida tuko nayo Kenya, tumechagua viongozi hawajapata shida maisha yao. Ukiambia mtu umelala njaa, anauliza kwa nini ulikataa kupika. Haelewi huna unga, huna chochote. Saa hii tunajaribu kuambia hawa unga ni 230, hawasikii kwa sababu ye maisha yake hajawahi nunua nini. Alizaliwa hiyo unga ikinunuliwa na serikali, maisha yake yote inanunuliwa, hata hajui inanunuliwa wapi. Wengine waliulizwa mkate ni pesa ngapi, anasema ni 500, si ndio? That is the cause of our problem. Saa hii si unga ni 230, eh? Si ni 230 unga, eh? Si ni 230, eh? Mafuta ya chakula inanunulika, eh? Si hata sabuni wameongeza? Si bei ya sabuni iko juu ya karai? Si unga iko pesa mingi kuliko sufuria? Si hata chumvi hii watu wameongeza chumvi? Hata wakati ya Moi chumvi haijaongezwa. Na unajua hii hasara yote ni hii mzee ya kitendawili amelete.
Na mimi nilikuwa nimeambia Uhuru Kenyatta, Uhuru na rafiki wetu na tunampenda na tunamheshimu. Anasema ati tumepata faida ya handshake. Handshake imeleta faida ama hasara? Handshake ni faida ama ni hasara? Sasa bei ya unga haiwezekani, gas hawezi nunulika, kila kitu imepanda, alafu tunaambiwa ati tuchague hiyo mzee ya kitendawili. Mnaweza kubali? Mnaweza kubali? So kitu ya kwanza nataka tukubaliane, jambo la kwanza tunataka kufanya ni kuteremsha bei ya vyakula, tukianzia unga, cooking fat, kila kitu iteremuke, because hakuna haja ya kuongoza watu ambaye hawajakula. It's better hata mambo yote isimame na watu wakuwe na chakula, si ni kweli? So hiyo ni kitu ya kwanza. Sasa nyinyi watu wa Laikipia, nimwambie huyu gavana ako si ni mtu ya Azimio? Si ni mtu ya Azimio? Si aliwacha kazi ya Laikipia akaenda kufuata kitendawili? Sasa wacha nimwambie, ile makosa mnaweza fanya kubwa ni mchague William Ruto na mimi, alafu mtupatie gavana ya Azimio. Inawezekana? Na mimi nataka kuomba watu ya Laikipia, huyo jamaa asifikishe kula 2,000.
Iwapo unapenda habari ninazokuletea, basi subscribe kwenye channel hii ili uwe unapata uhondo kila wakati.
Namba 9 mgongoni, lakini aliniambia siku moja, mimi nilikuwa nacheza namba 11.
Shukran.
Sasa mnasikia juu ya Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta wakati alikuwa St. Mary.